Historia ya miaka 50 ya Halmashauri Walei Tanzania kuanzia mwaka 1969 hadi 2019. Tarehe 24 Juni 2019, Halmashauri Walei Tanzania itatimiza miaka 50 tangu ianzishwe. Chimbuko la kuanzishwa kwa Halmashauri Walei Tanzania. Kutokana na msukumo wa mkutano mkuu wa Mtaguso wa Pili wa Vatican pamoja na maamuzi na maelekezo ya mtaguso huu, uongozi wa kanisa Tanzania kama mahali pengine ulimwenguni ulianza kutafakari njia mbalimbali kwa kuwashirikisha walei kikamilifu katika shughuli za kanisa ili washike mahali pao kwa kutumia karama zao Mungu alizowapa katika kanisa inavyostahili. Juhudi za Kanisa Katoliki Tanzania ilikuwa kupata njia iliyo bora zaidi ya kutekeleza utume wa walei. Makundi yaliyotumika hasa yalikuwa ni vijana, wanawake, wafanyakazi na wasomi. Kunako mwaka 1967 kulikuwa na mkutano mkubwa huko Roma. Mkutano huu ulishirikisha maaskofu, mapadri, watawa na walei duniani pote kuhudhuria mkutano huo. Hapa Tanzania waliohudhuria ni Mhashamu Baba Askofu James Sangu, ndugu Joseph Mtayoba, ndugu Benedetta Kunambi na wengine wanne kutoka majimboni. Mkutano huo ulizungumzia kuhusu kushirikishwa walei wote katika ujenzi wa kanisa. Mwaka huo huo 1967, Baraza la Maaskofu Tanzania lilibuni mswada wa katiba ya chombo hiki kilichoitwa Baraza la Walei na baadaye likabadilishwa kuwa Halmashauri ya Walei. Mswada huo ulisambazwa kwenye majimbo yote kwa ajili ya majadiliano na maoni toka parokiani na majimboni kwa muda wa miaka miwili. Mwaka wa 1969 Baraza la Maaskofu Tanzania liliitisha mkutano wa wawakilishi wawili wawili kutoka majimboni kote, na mkutano huo ulifanyika tarehe 24 Juni 1969 katika eneo la St. Joseph, na Mhashamu Askofu James Sangu ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa mkutano huo kwa sababu ndiye aliyekuwa askofu wa utume wa walei miaka hiyo. Baada ya majadiliano na maoni, iliamuliwa kuwa na chombo, yaani Baraza la Walei Tanzania, ambalo sasa ni Halmashauri ya Walei Tanzania. Baraza la Walei Tanzania lilibadilishwa kuwa Halmashauri ya Walei Tanzania kwa maana ilionekana haiwezekani kuwa na mabaraza mawili, yaani Baraza la Walei na Baraza la Maaskofu Tanzania. Pia katiba ya Baraza la Walei ilifanywa upya na kuwa katiba ya Halmashauri ya Walei mwaka wa 2000. Baada ya mchakato huo kuisha, katiba hiyo ilitangazwa kuwa katiba ya Halmashauri ya Walei Tanzania tarehe 6 Januari 2004. Uongozi wa mwanzo kabisa wa Baraza la Walei Tanzania ulifanyika mwaka 1969. Viongozi waliochaguliwa ni kama wafuatao. Mwenyekiti alikuwa Chief Patrick Kunambi, katibu mkuu alikuwa ndugu Joseph Mtayoba, katibu msaidizi alikuwa ndugu Benedetta Kunambi, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu na mshauri wa walei alikuwa Padre Robert Rweyemamu, na hawa ndio viongozi waliotembelea majimbo yote kuhamasisha chombo hiki cha walei. Halmashauri ya Walei Taifa inatoa shukrani nyingi kwa wote waliojitahidi kusimika na kuanzisha Baraza la Walei, yaani Halmashauri ya Walei Tanzania sasa, na viongozi wa kwanza wa chombo hiki. Viongozi hao wa kwanza kwa kumbukumbu ya Yao ni Baraza la Maaskofu TEC kwa ujumla wake, Askofu Mkuu Marco Mihayo na Askofu Mkuu Polycarp Kardinali Pengo. Wengine ni Askofu Raymond Mwanyika, Askofu Renatus Bubage, Chief Patrick Kunambi, Bibi Benedetta Kunambi, Ndugu Joseph Mtayoba, Ndugu Peter Mahundi, Ndugu M. Mwingira, Ndugu CEN Hagamu na Padre Robert Rwemamu aliyekuwa katibu mkuu TEC wakati huo. Uongozi wa sasa hivi wa Halmashauri Walei Tanzania ni kama ifuatavyo: Mwenyekiti ndugu Gaspar M. Makiluli, makamu mwenyekiti ndugu Esther Njau, katibu ndugu Sweetbert Malola, katibu msaidizi ndugu Leonista Simon Byarugaba, mtunza hazina ndugu Alvera Kabogi, na mkuu wa idara ambaye ni Padri Rafaeli Madinda, na askofu mwenyekiti Mhashamu Askofu Desiderius Roma, na askofu mwenyekiti makamu mwenyekiti ambaye ni Askofu Salutaris Libena. Miaka 50 ya Halmashauri ya Walei Tanzania.